Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi inayoitwa Usaliti wa Mdogo Wangu. Mtunzi akiwa ni Innocent Simon Ngogo, ambaye unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0684 24 49 01 au 0620 24 07 12. Tulipoishia katika sehemu ya kwanza ni pale ambapo Jen aliamua kumpigia simu mama yake Aidan, yaani mama mkwe. Lakini kitu ambacho alikiambulia ni majibu ya fedheha, masimango na maneno machafu kabisa kutoka kwa mama yake mkwe. Sehemu ya pili tunaenda kujua kitu gani ambacho kimejiri mara baada ya yule mama mkwe kukata ile simu yake. Msimulizi ni mimi Emmanuel Chilimo. Instagram napatikana kama imadboss_tz au kwa simu namba 0657 20 31 46. Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi inayoitwa Usaliti wa Mdogo Wangu. Ni kweli mara baada ya ile simu ya mama mkwe kukatika, ni dhahiri kabisa sasa shetani amejionyesha. Dada Jenny anaendelea kutusimulia. Hazikupita hata dakika 5, Bi Khadija aliingia ndani huku mdogo wangu Linda akifuatia nyuma yake. Nilikunja sura kwa ghadhabu baada ya kumuona. Asante Mungu, hasira yangu haikuwa juu kwa muda huu, kwa maana nina uhakika ningempiga nimuue yule. Dada Jenny, kuna shida gani? Mbona kama haupo sawa? Kwa nini umemwagiza Bi Khadija nifunge duka na kumlipa dada wa kazi mshahara wake? Yaani hata haujanipigia simu mimi kweli jamani? Linda aliongeza swali. Nilimwangalia kwa hasira sana, mithili ya chui aliyeibiwa mtoto wake. Nilimkatisha na kuingilia kati kwa hasira. Funga domo lako wewe, shetani mkubwa, chui uliyevaa ngozi ya kondoo. Niliongea kwa hasira sana na kuamka kwenye sofa huku Linda akirudi nyuma kwa uoga. Nina uhakika hajawahi kuniona nikiwa nimekasirika kiasi hiki. Linda, Linda, kweli? Hongera sana, tena sana. Ama kweli umejua kunizunguka kisogoni. Niliongea kwa uchungu huku machozi yakiwa yananishuka kama maji. Nilijaribu kuyazuia machozi ili nisionyeshe udhaifu mbele ya huyu mdogo wangu msaliti, lakini nilishindwa kabisa. Dada, mbona kama sikuelewi? Unanipa hongera kwa kazi gani niliyoifanya? Linda aliuliza kama hajui kinachoendelea. Nilicheka huku nikifuta machozi. Hujui kazi uliyoifanya, si ndio? Eh? Lakini sawa, najua kwa sasa utakuwa na furaha moyoni mwako. Una furaha ya kufanikiwa kupora mali inayomilikiwa na ndugu yako wa damu. Utakuwa na furaha kwa kuung'ata mkono uliojitoa sadaka na kufanya kila kitu kwa ajili yako. Natumaini utakuwa na furaha kwa maana Mungu kajibu maombi yako sasa, si ndio? Una furaha sasa, si ndio? Naona sasa unakwenda kuwa mke mpya wa Aidan. Niliongea yote hayo kwa uchungu. Linda alipata mshtuko huku Bi Khadija akiweka mkono mdomoni akiwa haamini masikio yake juu ya kile alichokisikia. Dada, unaongea kuhusu nini? Mbona sikuelewi jamani? Linda aliongea. Nilizidi kupata hasira. Hayo unayoyasema unaniambia mimi au nakusikia vibaya? Linda aliongea akiwa hajui kabisa kinachoendelea. Linda, ipo siku utakuja kujutia kwa kunifanyia mimi hayo yote siku hii ya leo. Kipi nilichokufanyia mpaka unilipe malipo kama hayo? Kwamba nilifanya makosa sana kuruhusu kukaa na wewe humu ndani.
Niliongea. Je, nilifanya makosa kujitolea kila kitu kwa ajili yako? Linda, kumbuka niliacha shule kwa ajili yako wewe. Niliiba kwenye nyumba za watu. Niliumia kwa ajili yako katika kazi ngumu kipindi ulipokuwa unahitaji mahitaji ya shule. Mbali na hayo, nakumbuka kuna siku nilipigwa kwa ajili yako, na siwezi nikausahau ule msemo wako ambao unasema kwamba nisiingilie au nisianzishe ugomvi kama sina nguvu ya kupambana. Tazama hata hili kovu mkononi, nakumbuka ni kwa sababu ya ule ugomvi. Linda, nakumbuka nilibakwa na walevi mtaani mida ya usiku nikiwa nahangaika ili nipate ada yako. Sikuishia hapo, nakumbuka kuna siku nilitaka kugongwa hata na gari kwa ajili yako pindi navuka barabara bila umakini ili tu niuze maji ya kandoro nipate hela kununulia dawa zako kipindi ulipotaka kufa kwa kuzidiwa na homa. Ni Mungu tu aliendelea kunitia nguvu. Linda, nilifanya yote haya kwa ajili yako. Leo hii ndio umeamua kunilipa haya. Yaani umeamua kulala na mume wangu kweli? Yaani umeamua kufanya mapenzi na mume wangu tena ndani ya chumba changu, ndani ya nyumba yangu. Ah! Umeamua kuniwahi mimi kwa kuzaa mtoto ndani ya nyumba yangu, tena na ubavu wangu. Yaani umebeba mimba ya mume wangu. Ah, yani umeamua kunipa maumivu yasiyobebeka mdogo wangu. Yaani umenichoma kisu kwenye mshono. Natamani mpaka Mungu achukue maisha yangu, maana maumivu ulionipa nashindwa kuyamudu. Haya yote nilishashuhudia kwenye tamthilia, lakini sikudhani kama nitakuwa muhanga wa hili jambo. Linda, umeamua kubeba mimba ya mume wangu, hakuna shida, hakuna. Hongera sana. Sitaki kukupa laana, kwa maana nikifanya hivyo nina uhakika utateseka katika maisha yako yote. Acha nijipe nguvu kama mwanamke na nikuache uvune ulichokipanda. Furahia maisha ambayo haujayapigania. Sitaki ni kuhukumu, kwani hata neno la Mungu linasema mtu wa hukumu ni Mungu pekee na si mwanadamu. Acha nikuache na Aidan. Mungu mwenyewe ndio ataamua afanye nini. Nadhani Mungu mwenyewe anaelewa kabisa kwamba mimi sijawahi kukosea kitu chochote na umeamua kunilipa haya. Sawa. Mungu ndiye muamuzi wa haya yote, ndiye refari wa hizi dakika 90. Kwa nini uliamua kufanya hivi? Hakuna wanaume wengine huko nje, si ndio? Linda, haya machozi ninatoa leo, nina uhakika na wewe ipo siku utayamwaga, tena kwa kiasi ambacho hayatakuja kukauka maishani mwako. Niliongea maneno mengi kwa uchungu usioelezeka. Sasa, kuanzia sasa, sitaki kusikia chochote kutoka kwako Linda. Naomba utoke ndani ya nyumba yangu. Niliongea na kukaa kwenye sofa. Linda alipiga makofi mara tatu na kuanza kucheka kwa sauti. Nilipata mshangao mkubwa ambao haujawahi kutokea kwenye maisha yangu, kwamba huyu Linda hajutii kabisa kwa kile ambacho amekifanya. Nilijiuliza maswali. Linda alinishangaza sana. Mama mchungaji, vipi, umeshamaliza kutoa mahubiri yako? Kwanza unatakiwa kujionea aibu na kujihurumia mwenyewe. Yaani miaka 6 ndani ya ndoa yako imepita kavu bila kupata chochote. Mimi nadhani ungenishukuru mimi kwa kukusaidia kazi ya kukubebea mimba, na nashukuru kama umeamua kukata tamaa kabisa na kuniachia nafasi mimi. Kwanza ndio utakuwa umetupa hata nafasi ya kupumua. Halafu nikwambie kitu, Aidan ni mwanaume mtamu ambaye kila mwanamke anatamani kuwa naye. Nimeamua kumbebea mimba kukusaidia wewe uliyeshindwa kazi. Kwa hiyo maswali yako kipuuzi kwamba sikuona wanaume wengine nje siyataki. Tena yaishie hapo. Kwanza wewe sijui ni mchawi au hao watoto unawakulaga wewe mwenyewe. Unawaua watoto wako wewe mwenyewe. Halafu unajifanya kuja kuniletea mahubiri yako hapa sijui ngongongongongo. Nenda kanisani kahubirie. We mwanamke mwanga nini? Muone kule eti nyenye nyenye, kwenda zako huko. Kama unaweza beba virago vyako na utoke ndani ya nyumba. Kama hauwezi, hata mimi naweza kukusaidia kufanya hiyo kazi. Linda aliongea kwa dharau, nami niliendelea kushangaa sana. Hivi we mtoto huna aibu? Bi Hadija aliingilia kati na kumzaba kibao Linda. Hivi unajisikia hayo maneno unayoongea hapo? Huoni hata aibu kuongea maneno takataka kama hayo kwa dada yako? Unajitapa kulala na mume wa dada yako. Shetani mkubwa wewe. Bi Hadija aliongea kwa ghadhabu. Kwa jinsi roho yako ilivyo mbaya, nadhani unaweza ukaila hata nyama ya mtu wewe. Sikujua kama wewe unaweza kuwa na roho mbaya kiasi hiki. Naomba utoke ndani ya nyumba yangu. Bi Hadija aliongea. Sawa, natoka ndani ya nyumba yako, lakini naomba usisahau kumkumbusha Jenny kuja kubeba virago vyake. Kama hatakuja kuvibeba haraka, nitabadilisha mawazo yangu. Hatobeba chochote, hata sindano. Kuanzia sasa mimi ndo mama wa ile nyumba, na maanisha ile ni nyumba yangu. Linda aliongea. Tayari nina mimba ya Aidan, nadhani unajua kabisa ninachomaanisha. Moja kwa moja na kuwa mke halali bila kupingwa. Jenny bwana, yani muda wote huu haukuwahi kuelewa kwamba wewe ni mchepuko tu mule ndani na mimi ndo mke halisia. Pole jamani. Linda aliongea huku anacheka kwa dharau. Muone kule, kazi kujaza tu choo, huoni hata aibu? Aliongea huku anatoka ndani ya nyumba ya Bi Khadija. Nilipigwa na butwa sana bila ya kuwa na uwezo wa kuongea chochote kwa mshtuko mkubwa nilioupata. Kweli Linda ndio wa kuongea haya maneno? Yaani amejisahau kama mimi ni dada yake niliyotoka naye tumbo moja. Sikuamini kwa kweli. Niliamka na kutaka kwenda kumvaa mwilini mwake, lakini Bi Khadija alinishika kwa haraka. Hapana Jenny, hapana, tulia, usifanye hivyo. Tayari ushasema Mungu ndio mtoa hukumu kwa mambo yote. Kwa nini unataka kuanza kupambana na shetani tena? Vipi kama atakuwa kaficha kisu mwilini mwake? Unadhani atashindwa kukuchoma nacho? Achana naye, hebu kaa chini tujue tugange yajayo kwa namna gani. Tufanyaje? Bi Khadija aliongea kwa kunifariji. Nililia kwa uchungu sana nikiwa na hasira kubwa katika kichwa changu. Hapana Bi Khadija, kwamba humsikii maneno anayoniambia? Haumsikii? Huyu hastahili kuondoka hivi hivi. Yaani mdogo wangu niliyemlea mwenyewe ndio aniambie mimi kweli? Haiwezekani, siwezi kuvumilia. Nilipasuka kwa hasira huku machozi yananitoka. Najua kweli inauma na inatia uchungu mdogo wangu Jenny, lakini kuna muda unatakiwa yakatae na kuyakwepa majaribu yakija kubisha hodi mlangoni pako. Na kuomba tuliza hasira zako mdogo wangu tafadhali. Utafanyaje ukimfuata huko juu na akakuchoma kisu au mkapigana na kuumizana? Huoni kama utakuwa umempa shetani ushindi mkubwa sana? Huoni kama anaweza hata kukusukuma na kukugongesha ukutani? Hivi unadhani kwa roho yake ilivyo, ukikaa atakuacha hivi hivi yule? Na vipi kama utamuua? Huoni kama utakaa jela maisha yako yote? Unataka uozee jela maisha yako yote, si ndio? Tulia mdogo wangu. Mwanamke mwenye hekima anajua namna kujizuia pindi majanga yanapomkumba.
wala hatumii hasira. Usitumie hasira mdogo wangu, kwa sababu inaweza kukupa majanga ambayo hutokuja kuyasahau maishani mwako kote yani. Hebu jitie nguvu mdogo wangu, tafadhali. Naomba ujipe nguvu. Najua jinsi unavyojisikia moyoni mwako, lakini nakuomba achana tena, kaa mbali kabisa. Mwachie Mungu, ndiye mwenye haki ya kutoa hukumu. Hebu njoo nikusindikize ndani kwako na ukabebe nguo zako, na kwa uwepo wangu mimi unaweza ukakaa kwangu pia kama utojali. Bi Khadija aliongea na mimi nilikubali kwa kutikisa kichwa. Kwa hiyo Bi Khadija, ina maana mimi nakwenda kuanza maisha upya sasa hivi? Yaani hapa nimechanganyikiwa. Nawaza sijui nimwombe Aidan talaka nikaendelee na maisha yangu, au niende nikakae mule mule ndani na kuishi kama mgeni ndani ya nyumba yangu. Bi Khadija, kumbe ndio maana mume wangu Aidan alikuwa haulizii tena ishu za kupata mtoto kama ilivyokuwa zamani. Kumbe alikuwa tayari kashaanza kulala na mdogo wangu. Yaani nilikuwa natoa machozi jinsi mume wangu alivyokuwa anamnyanyasa Linda, kumbe walikuwa naigiza tu. Sikujua kama wote ni chui waliovaa ngozi ya kondoo. Kiukweli niliumia sana. Una uhakika siwezi kufa kwa mawazo na presha kweli? Nilimuuliza huku na muangalia usoni nikiwa natoa machozi kwa uchungu. Hapana kipenzi. Sawa mdogo wangu, huwezi kufa. Huu sio mwisho wa maisha yako. Mungu huwapa majaribu watu wazuri ili awafundishe somo. Kwa hiyo muache tu. Kwa sasa Mungu amekupa somo kwa njia ngumu. Kwa hiyo umeshajua mdogo wako ni mtu wa aina gani. Kitu ninachokushauri ni kwamba tuliza akili yako, kisha uamue kitu gani tufanye. Aidha ubaki kwenye hii nyumba na kuwa kama mkiwa, au uondoke ukaanze maisha yako. Cha msingi usifanye maamuzi yako ukiwa na hasira. Maamuzi yanayofanya kwa hasira sio maamuzi thabiti. Tulia kwanza na ufikirie vizuri. Vipi, umeshajaribu kumpigia mama mkwe ili umsikilize kwamba anasemaje? Bi Khadija aliniuliza, nami niliendelea kusikitika na kumwaga machozi. Maneno aliyoniambia ni machungu kuliko hata hayo aliyoniambia Linda. Mtoto wake alishamwambia kuhusu mimba ya Linda, na unajua roho za baadhi ya wakina mama mkwe zilivyo. Kamwambia mwanae anifukuze ndani ya nyumba. Kwa maana hiyo hataki tena mimi kuwa mkwe wake. Niliongea kwa uchungu sana. Tabasamu mdogo wangu. Hii tsunami haitadumu milele kwenye maisha yako. Usiumie kwa hayo yote yaliyokukuta. Mungu atakutia nguvu na kukupa kilicho bora zaidi. Hebu twende ukabebe vitu vilivyo muhimu kwako. Bi Khadija aliongea huku ameweka uso wenye tabasamu. Sawa Bi Khadija, lakini naomba twende mume wangu akiwa hayupo. Usijali. Kwa sasa siwezi kufanya maamuzi kwa maana nimechanganyikiwa. Hivi inawezekana nimwachie ndoa yangu mdogo wangu kweli? Niliendelea kumuuliza Bi Khadija kwa wakati huu Linda akiwa anaelekea ndani. Ndiyo mama mchungaji, najua hauamini macho yako, lakini humu ndani utatoka tu. Kama hautaki kutoka, njia ni rahisi tu. Njoo ukae halafu wewe upate mimba kama mimi. Hehe. Mume wako amefunga mabao mengi, lakini hayana maana yoyote. Huo ushindi haujawafikisha robo finali au nusu finali. Hayana matokeo yoyote. Hivyo ni mwanamke kweli? Tumbo lako sio golikipa mzuri, yani halijui kudaka kisawasawa. Linda aliongea kwa dharau. Nimekuwa nikilala na kufanya mapenzi na mume wako kwa miaka 4 mfululizo. Mwezi huu kaniomba nibebe ujauzito. Tumbo langu ni zuri sana. Yaani mechi moja tu tayari limedaka. Kisha jibu.
Yaani nadhani mimi ungenishukuru sana kwa kuniita mwokozi wako baada ya kuanza kunipa mahubiri yako sijui nini. Hivi unadhani ni kazi rahisi? Kama ingekuwa rahisi hata wewe ungekuwa nayo tu hii mimba. Huoni hata aibu mwanamke wa hovyo, mgumba mkubwa wewe? Linda alizidi kuongea maneno kuchoma moyo. Mwanamke mgumba? Wewe Linda ndio kuniambia mimi hivi kweli? Niliongea huku nikiwa nampigia makofi huku nazidi kumsogelea karibu yake. Niliinua mkono juu na kumshushia makofi manne ya nguvu usoni mwake. Kwa kuwa nimekupa nafasi ya kuongea, ndio unaona siwezi kukufanya chochote, si ndio? Mwanaharamu mkubwa wewe. Hata kama umenifanyia ushetani, haina maana ya kwamba mimi sio dada yako. Kwanza, kuanzia leo wewe sio dada yangu. Sasa usinihesabu kabisa kama mimi ni mdogo wako, na una bahati sijaamua kurudisha hayo makofi kwa heshima ya mmiliki wa hii nyumba. Ila ungejaribu kufanya hivyo ndani ya nyumba yangu, ningekupiga nikuue na kula nyama maiti yako. Yaani takudunda dunda wewe kama mwizi hadi ufe, mchawi mkubwa wewe. Linda alinijibu. Linda, hebu acha kunilazimisha mimi nikufukuze ndani ya hii nyumba. Yaani hauna adabu wewe, hufai kuchukuliwa kama mwanadamu wa kawaida. Mungu alitakuwa kuumbe wewe uwe kama mnyama ili ukae porini huko upambane na simba au tembo. Hivi unaanzaje kuongea maneno kama hayo ya ovyo ndani ya nyumba yangu? Tena ukiendelea kukaa humu naweza hata kukuitia mwizi. Naona sasa umeshaanza kuvuka mipaka sasa. Toka ndani ya nyumba yangu. Bi Hadija aliongea. Linda alitoka nje ya nyumba. Nilibaki nimepagawa kwa maneno ambayo Linda aliongea. Niliwaza na kukaa kwenye sofa nikiwa nimeishiwa nguvu. Naona mpaka sasa umeshajua ni ndugu wa aina gani ambaye umembeba mgongoni mwako kwa miaka yote hiyo. Hivi unadhani kama angepata nafasi ya kukuwekea sumu kwenye chakula angeshindwa? Bi Khadija aliniuliza. Hapana, sidhani kama angeshindwa. Muogope Linda, muogope sana. Huyo ni shetani ndani ya mwili wa binadamu, hana huruma kabisa. Huyu mtoto hajawahi kukupenda hata siku moja. Si umeshamsikia kwamba anakwambia ni muda gani toka ameanza kulala na mume wako? Yaani hiyo ilikuwa ni miaka 2 tu mbele baada ya ndoa yenu. Yaani alikuwa anakutafuna kisogo bila hata wewe kujua. Na hisi ndo maana ulikuwa upati mtoto muda wote. Bi Khadija aliongea kwa hasira sana. Nilibaki na muangalia tu. Kwa hiyo nakuomba ufikirie vizuri mdogo wangu, kama uendelee kubaki ndani ya ndoa au la. Bi Khadija aliongea. Nilizidi kulia kwa uchungu na hasira kali. Utazidi kulia mpaka lini Jenny? Mpaka lini? Hebu jaribu kuwa mtu mzima hata mara moja. Huoni kama unavyolia hivi unakuwa umempa ushindi adui yako? Hebu acha kumfanya shetani ajione kama kashinda vile. Hapana, najisikia uchungu Bi Khadija. Yule ni mdogo wangu. Najua unaelewa uchungu ninaupata kwa jinsi ninavyojisikia kwa ajili yake. Halafu leo hii kanifanyia hivi kweli. Najutia sana kwa kweli. Laiti kama ningejua hata nisingehangaika hivi kwa ajili yake. Nilimjibu Bi Khadija huku nikitoka na machozi. Tatizo hauelewi tu. Hapana Bi Khadija, sio kwamba sielewi, ila haujui uchungu ninaopata. Huelewi, tunasema huelewi. Niliongea huku nimeshika kichwa, machozi yanazidi kunitoka. Jitie nguvu mdogo wangu, kila kitu kitakuwa sawa. Na ukilishinda hili jaribu, moyo wako utakuwa na furaha sana. Siku zote maumivu yapo kwa ajili ya kutufunza, ili tukipata furaha tujue namna gani ya kuitunza mdogo wangu. Kwa hiyo naomba ujitie nguvu, Mungu yupo.
Ni wajinga tu ambao hawawezi kujifunza kutokana na makosa. Kuwa na busara mdogo wangu na ujitie nguvu. Jifanye mjinga kwa muda. Bi Hadija aliongea kwa kunishauri. Basi nililala kwa Bi Hadija kwa siku ile, na siku inayofuata asubuhi niliamka na kwenda kujiandaa kubeba virago vyangu kwa ajili ya kujua wapi naelekea. Bi Hadija aliniruhusu, nilitoka na kuelekea ndani ya nyumba yangu. Baada ya kufika nilipigwa na butwaa mara baada ya kukutana na nguo na viatu vyangu vikiwa vimetupwa nje ya mlango. Nilichanganyikiwa sana. Haraka nilikimbia na kwenda kwa Bi Hadija. Nilichokiona nilimweleza vyote. Yeye alinishauri na kurudi kuvichukua vitu vyangu. Aliniambia Bi Hadija, achana naye, nenda ukabebe nguo zako na urudi hapa. Kweli nilienda nikachukua nguo na kurudi kuzitupia juu ya sofa za Bi Hadija. Bi Hadija, tafadhali naomba nisaidie kupanga nyumba leo. Naomba utanilipia ili nikae angalau miezi miwili na vitu vyangu vyote nilivyonunua kwa pesa zangu mwenyewe. Siwezi nikamwachia Linda hata siku moja. Nilinunua vitu vingi ndani kama jokofu, yani fridge, jiko la gesi na vitu vingi tu vya jikoni. Siwezi kuondoka na kumwachia yule malaya. Yani simwachii hata pini. Nasema siwezi hata kidogo. Nilimwambia Bi Khadija, naye alikubali. Nakubaliana na wewe, lakini unaonaje ukabeba vitu vyako vyote pindi wakiwa hawapo ndani ya nyumba? Hivi unadhani wakiwepo watakuruhusu uvichukue? Unaweza ukakaa hapa na kusubiri mpaka mume wako Aidan akiwa tayari kashatoka ndani ya nyumba. Bi Khadija aliongea. Akishatoka tutakwenda na kwa pamoja kwenda kuvibeba vitu vyako vyote ili kumzuia Linda asifanye kitu chochote. Kwa sasa twende mtaa wa pili, hapo kuna nyumba ilikuwa inapangishwa. Twenzetu tukaiangalia vizuri kama utaipenda. Mpaka tunarudi najua Aidan atakuwa tayari kashatoka ndani ya nyumba. Bi Khadija aliongea na mimi nilimkubalia. Nilienda bafuni nikaoga na kuvaa. Kwa pamoja tuliondoka kwa kutumia gari yangu. Tulifika na kuiangalia nyumba. Ilikuwa ni apartment nzuri, pamoja na kwamba ilikuwa ni gharama, lakini sikujali hilo. Ili mradi nimeipenda basi hakuna shida yoyote. Nimeipenda hii, nitailipia, niliongea. Tulikubaliana na dalali. Baada hapo tukampigia simu mwenye nyumba ambaye alikuwa katoka nje ya mji kidogo. Tulikubaliana atumiwe kiasi cha kodi yake kwa njia ya muamala wa simu, tayari kwa kuhamia ndani ya nyumba hiyo. Baada ya kufanya malipo, nilipewa mkataba wa kusaini, huku Bi Khadija akiwa kama shahidi yangu. Nilipewa funguo za nyumba hiyo. Kwa pamoja tukaondoka na Bi Khadija tukiwa na furaha. Tuliingia ndani ya gari na kuondoka mpaka tunafika nyumbani. Kwa bahati nzuri mume wangu Aidan alikuwa tayari kashaondoka. Nilikodisha gari kubwa aina ya Kenta la kutosha kwa ajili ya kubebea vyombo, yani kubeba kila kilichokuwa changu. Bi Khadija, nimekwenda nyumbani kwangu, cha ajabu Linda kanizuia kuingia. Eti ananiambia, unakwenda wapi wewe? Kwa sasa huna haki ya kuingia humu ndani. Sikiliza nikwambie, kwa sasa hauna nafasi humu ndani ya kupata ruhusa yangu. Mume wangu kaniambia haitakiwi ni kuruhusu uingie ndani ya nyumba yangu. Linda aliongea na kunizuia akiwa amesimama mlangoni. Maneno yake yalikuwa ni kama bomu lililopigwa masikioni mwangu. Kwa hasira niliinuka na kumzaba kofi la nguvu shavuni mwake. Nilimsukuma na kuingia jikoni kwa nguvu na kumpa ishara Bi Khadija amshike mikono kwa nyuma ili asitulete usumbufu. Nilimsukuma Linda kwa nguvu na kumfunga kamba mikononi na miguuni. Baada ya kufanya hivyo, dereva na mimi tulisaidiana kupaki vitu vyangu vyote, yani fridge, mashine yangu ya kufulia, blender na vitu vingine mbalimbali ambavyo vilikuwa ni vya muhimu kwa ajili ya nyumba, ukijumlisha na kitanda pamoja na kabati langu la nguo.
na vitu vyangu vyote nilivyonunua. Nilisomba kila kitu nilichonunua kwa hela zangu, yani sikuacha hata pini wala sindano. Bi Khadija, naomba twende tukamwache chooni huyu malaya. Mume wake akirudi atakwenda kumfungua. Alikubali na kutikisa kichwa. Haraka nilienda chooni na kuufungua mlango huku nikimcheka kwa dharau. Ulihisi ukifanya hivi nitakufa, si ndio eh? Sasa kwa taarifa yako ndio umenifanya nizidi kuwa na nguvu zaidi, niliongea. Sasa mimi naondoka na kuachia huyu mume. Mungu atakulipa. Na naomba usisahau kumwambia kama tayari nishamtumia ombi la talaka yangu, ajiandae kusaini. Kwa heri, niwatakie maisha mema, niliongea na kujiweka tayari kwa ajili ya kuondoka. Dada Jenny, tafadhali naomba nifungue, usiniache. Njoo nifungue, njooni. Linda aliongea, mimi nilimwangalia tu. Machozi yako kinafiki ulionionyesha siku zote zilizopita siyataki tena. Baki hapo hapo, yani umenifunza funzo kubwa sana. Baki hapo, mimi naondoka. Mungu wangu ninayemwamini ndiye atakayekuja kunilipia na kuniongoza katika maisha yangu. Na pindi majanga atakapokukuta, usije ukanitafuta mimi, kwa sababu umeshasema tayari sina mdogo wangu kama wewe. Dada Jenny, tafadhali. Linda aliniita huku analia na mimi nilimpuuzia. Nilielekea kwenye nyumba Bi Khadija kuchukua nguo zangu ambazo nilikuwa na zitumia pale kwa siku kadhaa ambazo nilikuwepo. Nilimshukuru sana kwa msaada wake wa hali na mali alionisaidia kimawazo na kuamua kumpa kiasi cha shilingi 100,000 kama asante, lakini aligoma. Yani leo umeingia harama kubwa sana, halafu unataka kunipa mimi tena hela? Jamani, asante. Hapana kipenzi changu, naomba uende ukiwa na amani kabisa, aliongea Bi Khadija. Asante sana dada yangu Bi Khadija. Basi mimi naomba niende, na nitaomba basi nimuongezee dereva wako maana ananisubiri nje. Tafadhali, tunaweza tukaenda wote kwangu leo, kwa leo tu, nilimwambia Bi Khadija, naye alikubali. Kwa pamoja tukaondoka. Tulifika kwa pamoja, tulipanga vitu vizuri ndani. Kiukweli palipendeza sana na kuwa kama yani muonekano mzuri kwa kweli. Nadhani wanawake wenzangu mtakuwa mnanielewa vizuri. Mimi hapa Jenny ambaye naongea kwa vile ambavyo mtu ukiwa na mpangilio mzuri wa vyombo nyumbani mwako. Naona kwa sasa kilichobaki hapa ni sofa tu, TV pamoja na vitu vingine. Tavinunua polepole tu, nilimwambia Bi Khadija, naye alikubali. Sawa, ila nakushauri usitumie pesa vibaya. Mungu yupo, atakutia nguvu na utasahau mateso yote ambayo umeyapitia. Tafadhali naomba usiwachukie wanaume, kwa maana huwezi jua yupi atakuwa mume wako. Sio wanaume wote wapo kama Aidan, kuna wengine ni wazuri tu. Mungu yupo, naomba usiwe na kiburi kwa wanaume. Bi Khadija aliongeza kwa kusema hayo, nami nilimshukuru sana. Sawa Bi Khadija, nitafanya hivyo na nakushukuru sana kwa msaada wako wote ulionipatia. Niliongea nikimshukuru Bi Khadija, naye alikubali. Basi asubuhi inayofuata Bi Khadija aliondoka nyumbani kwangu. Nilikaa chini na kuanza kuitazama nyumba ile ambayo nimepanga. Baada ya kuona nimeboeka, niliamua kuelekea dukani kwangu. Nilimpigia Pendo, mfanyakazi wa dukani kwangu, ili kuendelea na kazi kwa siku ya leo. Nilijiweka tayari kwa kuanza kuelekea dukani kwangu, lakini baada ya kufika dukani kwangu nilikutana na jambo lingine ambalo lilizidi kunipa hasira sana. Ni mlango wa duka langu ulikuwa umefungwa kwa kufuli kubwa. Huyu ni Aidan ndio atakuwa amenifanyia hivi. Niliuliza bila kupata majibu kutoka kwa mtu yeyote yule. Naona huyu Aidan kabla hajamaliza kumeza aliyoweka mdomoni mwake bado anazidi kung'ata tu.
Ni upuuzi gani huwa anaojaribu kunifanyia? Nani kampa mamlaka kulifunga duka langu? Hivi kwanza yeye ndio alinipa mtaji wa kuanza biashara hii, au amewahi kutoa hata sentano yake tu ya kodi ya hii flemu ambayo nimepangisha hivi vitu? Hivi kwanza hata ujasiri wa kulifunga hili duka kautoa wapi? Nilijiuliza kwa hasira sana na kuamua kumpigia Bi Khadija, naye hakupokea simu kwa wakati huu. Baada ya kuona hivi, niliamua kuelekea kituo cha polisi. Nasema naenda kumweka ndani huyu mpuuzi. Niliongea kwa hasira sana na kwenda huko katika kituo cha polisi nikiwa ndani ya gari yangu. Nilifika nyumbani na kuingia ndani kwanza. Kabla sijaanza kufanya chochote, nilikumbuka kuna mwanasheria amewahi kuja kwenye nyumba na kuniachia mawasiliano yake. Nilichukua simu na kuanza kupekua majina. Kwa bahati nzuri, namba ya yule mwanamke ilikuwepo. Nilimpigia simu na kwa bahati nzuri zaidi akapokea. Hello madam, Jenny hapa. Ni yule ambaye uliniachia na mawasiliano yako. Oh, Jenny yupi? Yule muuza vipodozi? Aliuliza. Ndiyo madam, ndio mimi mwenyewe. Ndio ulinipa namba miezi miwili iliyopita. Tafadhali madam, kama unaweza, naomba leo tuonane. Nina shida kubwa sana na wewe. Niliongea. Tafadhali, tunaweza kuonana wapi? Oh, asante sana. Kumbe na wewe unakaa Sinza, si ndio eh? Basi sawa madam, asante sana. Nakuja hapo sasa hivi. Haraka niliwasha gari na kuelekea mahali aliponielekeza kwamba anapatikana. Kwa bahati nzuri nilimkuta pale, kwa pamoja tukasalimiana. Tuliingia ndani ya gari na kukaa tayari kwa kuanza mazungumzo. Habari yako Jenny? Sio kama unaonekana vibaya, lakini naona saizi umekonda tofauti na ulivyokuwa mwanzoni. Au uko kwenye ratiba ya kupunguza kula nini ili upunguze uzito mwilini? Aliuliza na kutabasamu. Macho yake yaliona kitu ambacho masikio yangu hayakuwa tayari kusikia. Kiukweli siku kadhaa ambazo nilikuwa kule katika nyumba ya Aidan ni siku ambazo nilikuwa kama naishi kuzimu. Mpaka muda huu naongea na wewe, sipo tena na mume wangu. Nimeachika na ndio maana nimekupigia. Naomba unifanyie mchakato kuniandalia talaka kwa leo au hata na kesho kama itawezekana. Niliongea, aliniangalia huku anacheka. Jenny, pamoja na majanga yote ya ndoa, talaka ndo maamuzi ya mwisho kabisa. Yaani kama mmeshindwana kabisa. Je, umefikiria vizuri maamuzi yako? Madam Tekra aliuliza, na mimi nilikubali. Nikamwambia kwamba nimejifikiria vizuri sana Madam Tekra. Niliongea naye akatabasamu kwa mara nyingine tena. Ni kipi ambacho kimekufanya mpaka unachukua maamuzi hayo? Kwa maana miezi 4 iliyopita nilipokuja dukani kwako, ukanihadithia jinsi mume wako alivyokuwa mzuri na kuwa ana mapenzi ya dhati kwako. Sasa kipi ambacho kimetokea ghafla hivi binivu, eti unadai talaka? Aliuliza. Unajua madam, yani acha tu. Sikuwahi kujua kama mume wangu ni mbwa mwitu aliyevaa ngozi ya kondoo. Naona aibu mpaka kukuelezea mambo alionifanyia. Lakini acha nikueleze kila kitu. Niliongea na kumsimulia kila kitu Madam Tekra. Alishangaa sana. Alipatwa na mshtuko mkubwa sana. Hata siamini macho na masikio yangu. Huu ni usaliti wa hali ya juu sana. Tena usaliti ambao usivumilika hata kidogo. Kweli, yani mdogo wako kabisa wa tumbo moja kaamua kukufanyia hivi? Aliuliza. Ndiyo, ni mdogo wangu kabisa. Na kitu cha ajabu ni kwamba hajutii na anajaribu kabisa kunipazia sauti kwamba nisije kuja kuingia ndani ya nyumba yangu kubeba vitu vyangu. Nilijinyima na kuteseka sana kwa ajili yake yule msichana. Mpaka najiuliza ni kwa nini kaamua kunifanyia hivi. Yani siamini kabisa, kuna muda nashindwa kulia. Yani najiuliza Ameanzaje kuwa na ujasiri wa kubeba ujauzito wa mume wangu mimi, wakati mimi nimezunguka mahospitali mengi tena makubwa kote, nimeambiwa sina tatizo? Au yeye ndo alikuwa chanzo cha mimi kutokupata ujauzito? Alafu Madam Tekra, kinachozidi kunipa hasira ni kwamba hata duka langu ambalo limegharimu na nimeliharamikia mwenyewe, ya nimekuta wamelifunga tena na kufuli kubwa kama vile mtu ambaye nadaiwa kodi fulani au nilikuwa na madeni. Nimehangaika sana kwa miaka mingi kwa ajili ya kuhakikisha biashara yangu inakaa sawa. Nani kampa ujasiri wa kulifunga na kufuli jipya? Pamoja na kunifanyia yote hayo, bado anapata ujasiri wa kunifungia duka langu. Kweli? Nilizidi kujiuliza huku nacheka. Usio na wasiwasi Jenny. Asante Mungu umekuja kwangu. Nitahakikisha naisimamia hii kesi ipasavyo, na tutamfanya huyo Aidan apate kesi ya kukuibia milioni 10 kwenye duka lako, na kuahidi hili litakuwa. Niamini mimi. Aliongea Madam Tekra. Halafu akaendelea. Kwanza kabla ya yote, tutaanza kuwasiliana na polisi walio karibu na eneo letu. Tutaenda pale na tutaandika mashtaka yote. Usijali, sitokuchaji hata shilingi 100. Yaani tafanya yote haya kama rafiki yangu. Kesi ikiisha utajua mwenyewe cha kunipa. Aliongea na mimi nilikubaliana naye kwa pamoja. Kwa kweli nilimshukuru sana na aliniahidi kwamba kila kitu kitakwenda sawa. Nenda nyumbani, mashtaka yako yote yatafika polisi mara moja. Aidan atakwenda kukamatwa kesho hiyo hiyo, na ombi lako la talaka ndani ya siku 2 tu litakuwa tayari lishakamilika. Atake asitake atasaini tu. Aliongea na mimi nilimshukuru sana kwa furaha zote. Asante sana kwa upendo wako Madam Tekra. Mungu akubariki. Basi tutaonana kwa mara nyingine tena. Niliongea na tulishikana mikono, kisha alishuka ndani ya gari. Taratibu niliwasha gari yangu na kuanza kuondoka. Niliendesha gari kwa furaha. Hakika siku hii ya leo niliongeza sauti ya muziki ambao ulikuwa unapiga katika gari yangu, huku nikiwa na mawazo kwamba Aidan amenivuka mipaka. Kwa sasa hivi sitakuwa na huruma naye kabisa hata kidogo, abadan. Niliongea huku naendesha gari kwa furaha. Na kwa wewe Linda, namuomba Mungu tu nisiendelee kukupa laana, maana natamani nikupe laana mpaka unakufa. Haijalishi umenifanyia nini, bado utazidi kuwa damu yangu tu. Kwa hiyo namwachia Mungu. Niliongea mwenyewe huku nikiendesha gari kuelekea nyumbani. Nilifika mpaka nyumbani na kumkuta Bi Khadija akinisubiri kwenye uso wa mlango wangu. Dada, habari yako? Sikutegemea kama nitakukuta hapa. Leo nimekupigia mara mbili lakini haukupokea. Nategemea hakuna taarifa mbaya yoyote. Niliuliza huku na tabasamu. Sio mbaya sana, lakini leo asubuhi jirani yangu Mage kaniambia mume wako Aidan alikuja na polisi nyumbani kwangu. Ameshtaki kwamba eti mimi nilimpiga mke wake na kumfungia na kamba chooni. Wanadai eti kesi hii haina tofauti na kesi ya mauaji. Bi Khadija aliongea na mimi nilihamaki kwa mshtuko mkubwa. Yaani mpaka sasa naogopa hata kwenda kukaa nyumbani kwangu. Bi Khadija alizidi kuongea, mimi nilitabasamu tu. Usijali dada yangu, hii kesi itakwenda kuisha, yaani tutamkomesha. Huyu shetani hawezi tena kutuletea akili zake nyingi sana hapa. Tushajua njia zake. Hizi ni njia za panya tu, niamini mimi. Nimempata mwanasheria makini, nina uhakika atamaliza hili jambo, hata usiwaze. Na vile vile mimi nimekwenda dukani kwangu leo asubuhi. Nimekuta duka langu kalifunga kwa kufuli kubwa jingine.
Baada hapo nikakumbuka mwanamke aliyekuja kununua vitu dukani kwangu ambaye ni mwanasheria. Baada ya kujua hilo, tulibadilishana mawazo kidogo mara baada ya kuonana kule mitaa kwake. Kwa hiyo nimetoka kuongea naye, kaniambia kwamba nisiwe na shaka, huu upuuzi anaotufanyia Aidan ataumaliza mara moja mahakamani. Hebu ngoja nimpigie sasa ili aunganishe jambo langu pamoja na hilo la kwako. Basi msikilizaji, nilimpigia Madam Tekra, akapokea na kumweleza kila kitu, akanitoa wasiwasi kwamba nisiwe na shaka kwamba kila kitu kitakaa sawa. Basi mida ya jioni nyumbani kwa Aidan. Sasa ndio nakwenda kupambana na Jenny. Ndiyo, tamfundisha adabu. Yani amethubutu kukufungia wewe sehemu inayonuka na kamba na kukuacha. Sasa nakwenda kumfundisha adabu huyo rafiki yake mpumbavu. Yani nakwenda kumfundisha somo ambalo hata kuja kusahau maishani mwake. Yani kwanza hata akithubutu kufungua lile duka ndo nitamuonyesha rangi yangu ya kishetani halisia. Kwanza nina uhakika lazima atakuja hapa kuchukua funguo ili akafungue duka lake. Akija hapa nitampa masharti mawili kabla hajafungua duka lake. Sharti la kwanza, lazima apige magoti na kukuomba msamaha kwa upuuzi aliofanya. Ukimsamehe hilo. Sharti la pili, itambidi akavibebe vitu vyake vyote alivyobeba humu ndani na kuvirudisha hapa. Akigoma kuomba msamaha au kurudisha vitu vile ambavyo amevibeba hapa, lile duka hatakuja kulifungua milele. Na akijaribu kuvunja kufuli, tutabadilishana naye majengo ya kiserikali. Yeye atakwenda mochori, mimi nakwenda jela. Hawezi akavuka mipaka yangu na kushindana na mimi. Haya yote ilikuwa ni maneno ambayo Aidan alikuwa anabwabwaja huku akizunguka zunguka na kung'ata midomo yake kwa hasira mbele ya mdogo wangu Linda. Kweli kabisa, wewe jaribu kufikiria tu, eti siku ile amenifungia chooni na kamba. Ungechelewa kurudi nyumbani, ningefanyaje mimi? Si ningefia kule. Lazima aje hapa aniombe msamaha, na kabla sijamsamehe lazima apige magoti masaa 3. Kama hataweza kufanya hivyo, basi halipendi duka lake. Halafu pia lazima arudishe vitu vyote hapa alivyovibeba. Linda alizidi kuongea huku Aidan akimpetipeti mapajani mwake. Usijali mpenzi wangu. Kwanza na kuahidi nitakununulia mashine nzuri ya kufulia. Hata kama akivileta hivyo vitu vyake nitaviharibu, hata humu ndani havitakaa. Kwanza mimi nina hela, I have money. Hivyo vitu gani? Takataka tu hiyo. Kwanza hivyo vitu vyote ninakwenda kununua leo au kesho. Kwa sasa acha nimsubiri huyu mpuuzi Jenny. Mwanamke mwenyewe mgumba. Nimepiga sana magoli mengi kama Samatta au Emmanuel Okwi kwa miaka mingi, lakini hakuna matunda yoyote. Acha aondoke. Shetani mkubwa yule. Kwani wewe unajali mpenzi wangu? Aidan aliuliza. Linda akalipuka kwa kicheko kikubwa. Nani ajali? Mimi huyo? Kama anaweza aende hata akajiue huko. Mimi aku hata siwazi. Hivi ananijua vizuri mimi? Kwanza kuna jambo miaka mingi tu kuhusu Jenny niliweka siri. Nilikuwa nangoja siku akiondoka humu ndani ndo nikwambie. Linda aliongea. Ehe, ni kitu gani hicho? Aidan aliuliza kwa shauku. Kwanza hata kile alichokuambia sahau kabisa, ilikuwa ni uongo. Kipi hicho mpenzi? Niambie basi. Hakuwa bikira wakati unamuoa, alikudanganya. Na najua kwa sababu ya kwa nini mpaka leo hapati mtoto. Yaani sababu ya kwa nini Jenny ni mgumba. Unataka nikwambie? Linda alimuuliza Aidan, akisubiri Aidan aitikie, ambaye alikubali aambiwe kile kitu ambacho kilikuwa ni siri.
Kwa kweli itakuwa ni vizuri kama nitajua kwa sababu nilikuwa sijui chochote, Aidan alijibu. Linda alitabasamu. Jenny alitoa mimba 10 kabla hajaolewa na wewe. Yaani mimi na yeye ndio tuliokuwa tunajua ukweli. Na ujauzito wa mwisho ambao aliutoa, daktari alimwambia kwamba hawezi kupata ujauzito tena kwani mfuko wa kizazi chake ulikuwa tayari umeshaharibika. Na hii ndio sababu ya kwa nini ni mgumba. Na kwa taarifa yako, alifanya umalaya sana kabla ya kuolewa na wewe. Ndiyo, kwani wewe unadhani ni kitu gani kinamfanya awe mgumba? Kama wewe ndio ungekuwa sababu, usingeweza kunipa mimi ujauzito. Nakumbuka aliniomba sana mimi nimtunzie hii siri na kutokuambia wewe. Lakini kwa sasa nimeamua kukuambia kwa kuwa tayari ushakuwa mume wangu. Tumeshakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo hatupaswi kufichana. Linda aliongea huku akimwacha Aidan na mshtuko mkubwa usioelezeka. Acha utani. Hayo ulioniambia ni kweli kwamba nilikuwa naishi na Jenny ndani ya nyumba moja na kitanda kimoja, kumbe ndio shetani kiasi hicho? Yaani aliamua kunificha kiasi hicho. Kwa hiyo alikuwa anajua kabisa kwamba yeye ndio chanzo cha sisi kutokuwa na mtoto ndani ya nyumba. Lakini daktari wa familia alitupima na akasema hakuna mwenye tatizo kati yetu. Sio kweli. Nakumbuka alikuwa anampa rushwa daktari ili akudanganye. Yaani wewe sema tu ulikuwa hujui. Yule Jenny yule ni nyoka, tena ni mwenye sumu kali. Hujui tu jinsi alivyokuwa na roho ya ajabu. Sijui nimuite mwanamke wa aina gani. Hata sielewi nimweke katika kundi gani. Linda aliongea huku Aidan akiwa ametabasamu na kushangazwa kwa wakati huo huo. Kweli? Yaani hii ndio aina mwanamke ambaye nilikuwa naishi naye ndani ya nyumba yangu? Au unaongea utani mpenzi wangu? Aidan aliongea huku akiwa ametoa macho kwa mshangao. Kwani mimi nimewahi kukudanganya? Mimi sio muongo kama Jenny. Shtuka bana. Kila kitu nilichokuambia hapa ni cha ukweli, hakuna hata punje ya uongo. Linda aliongea. Aidan alikuwa kwa hasira sana. Aliamka na kutahamaki. Sasa nakwenda kumkamata Dr. Makoe. Aidan aliongea kwa hasira. Linda mapigo ya moyo wake yakaanza kwenda mbio. Ah, hapana, hapana bwana. Hutakui kwenda kumkamata Dr. Makoe. Achana naye kabisa. Kitu cha muhimu ni kwamba lazima tumtafute daktari mpya. Achana naye huyu kabisa. Yaani mwache huyu Makoe. Sio salama kwa maisha yetu. Yaani yeye alichokuwa na akijali sana ni pesa. Linda aliongea. Muda huo huo mlango wa nje ulisikika unafunguliwa kwa kasi. Kwa pamoja wakatabasamu, wakijua pengine ni mimi nimekuja kufuata funguo. Wasijue walikuwa ni polisi watatu walikuwa wameshafika pale. Hey, kwa sasa hamruhusi kusema chochote mpaka pale tutakapofika kituo cha polisi. Chochote mtakacholeta shida kitawaharimu tukifika mahakamani. Afande Mudi, kamata. Aliongea Afande Mika ambaye aliongozana na polisi wenzake kumkamata Aidan na kumfunga pingu mikononi. Hakuwa na jinsi ya kuleta vurugu pale kwa sababu tayari walikuwa wameshataitiwa. Mpenzi, unakubali wakushike kirahisi hivyo? Jamani mume wangu, jamani naombeni msiondoke naye mume wangu. Linda aliongea huku analia. Kwa pamoja polisi walimpuuzia. Jenny, Mungu akulaani na kuadhibu mpuzi mkubwa wewe. We dada gani? Linda aliongea huku akilitazama gari la polisi, yaani Defender, ikiondoka. Haraka alichukua bodaboda ili kufuatilia gari ya polisi. Mimi, Bi Khadija pamoja na Madam Tekra, yaani mwanasheria wetu, tulikuwa tumekaa kituoni pindi polisi walipokuwa wanafika na Aidan. Kwa muda huo polisi wengine walifika pia.
Aidan alikuwa amefungwa pingu kama mhalifu. Nilitabasamu kuona hivyo. Linda alifika kituoni na kukimbia kama kichaa huku akija upande wetu. Sawa Jenny, sawa. Umeamua kumkamata mume wangu, si ndio eh? Yaani bila aibu umeamua kumsingizia kwamba kakuibia. Natumaini utakuwa umejiweka tayari kupambana mapambano uliyoyaanzisha, si ndio? Uko tayari Jenny? Nakuuliza. Linda alibwata kama kichaa. Nilimwangalia huku na tabasamu. Nadhani kicheko changu cha dharau kilimkosa sana mpaka akaamua kupigapiga mikono juu ya meza kwa hasira. Sasa jipange tena, jipange sana. Kitu ambacho kinafuata hutoamini macho yako. Linda aliongea kwa hasira. Nilitabasamu kwa dharau tena. Wewe acha kubwekabweka hapa. Hiki ni kituo cha polisi, sio hospitali ya vichaa. Ukiendelea kutoa makelele yako utamfuata mwenzako huko ndani. Mmoja kati ya maafisa wa polisi aliongea. Linda alikaa chini kwa uoga. Aidan aliamuliwa kukaa chini na kuandika maelezo. Msikilizaji, hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu inayoitwa Usaliti wa Mdogo Wangu. Mtunzi ni yule yule Innocent Simon Ngogo ambaye anapatikana kwa WhatsApp namba 0684 24 49 01. Mimi ni msimulizi wako Emmanuel Chilimo. Karibu Emotion Walls, simulizi za sauti. Usisite kusubscribe, kubonyeza alama kengele ili uruhusu notification kuwa wa kwanza kupata taarifa pale tu tutakapokupostia simulizi. Endelea kuwa nasi.